Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupenda mji wa Maka. Alipopata ushindi wa Maka, kwa nini hakuishi huko na kurejea Madina?
Kwa sababu watu wa Madina walimpa hifadhi katika shida alipofukuzwa Maka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi gani siku nzima hata akikesha hadi usiku wa manane? Jambo gani hakuwahi kuacha?
Kuamka usiku na kusali sala ya tahajjud ya kuacha katika maisha yake.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja ambaye ukoo wake ulikuwa na heshima kubwa aliiba.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumefika katika kambi ya malezi katika tawi la Mlimani Sita kwa ajili ya kuulizana maswali. Na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele naomba ajitambulishe, kisha nitamuuliza maswali kutoka katika kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu.
Kwa majina naitwa Yesu Alfani kutokea katika tawi la Mwaukoli.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitolea na kuwasaidia maskini kwa kiasi gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata chochote asiti kugawa na kuwa anakula kushiba.
Maswahaba walipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata chochote huwa anawagawa, walianza kumletea chakula kama zawadi. Alikuwa anafanya nini na kile chakula?
Akiwa na wageni alikuwa anawapatia au kuwapa wale maskini waliokuwa wanaishi msikitini kwa kujifunza dini.
Ni nani alikuwa anaandika mkataba wa Hudaibia?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Kwa nini wakati wa mkataba wa Hudaibia watu wa Maka walikuwa taabani?
Kwa sababu jeshi lao lilikuwa ndogo sana na wasaidizi wao walikuwa mbali sana.
Kamilisha sentensi. Mbele ya Mwenyezi Mungu binadamu wote ni sawa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu binadamu wote ni sawa, mbora ni yule aliye mwema, mwadilifu, mcha Mungu na aliye na hulka njema.
Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mfalme, alikuja Myahudi mmoja akadai kabla ya muda wa makubaliano hela ya mkopo aliyemwaziba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa mkali sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumkasirikia kabisa, hali alimpa hela yake kwa wema na kuwazuia maswahaba wasimseme kitu. Jambo hili limemwasili vipi?
Yule Myahudi aliathirika sana kwa hulka njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadaye akasilimu.
Tauhidi ni nini?
Umoja wa Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini wakati wa kuhama Maka kwa upendo wa mji wake?
Ee Maka, nakupenda sana lakini nasikitisha wakazi wako hawaniruhusu kuishi hapa.
Wakati wa ushindi wa Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wangapi?
Watu 10,000.
Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolazimishwa kuhama Maka alikuwa na watu wangapi?
Watu wawili tu, yeye na Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupenda mji wa Maka. Alipopata ushindi wa Maka, kwa nini hakuishi huko na kurejea Madina?
Kwa sababu watu wa Madina walimpa hifadhi katika shida alipofukuzwa Maka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi gani siku nzima hata akikesha hadi usiku wa manane? Jambo gani hakuwahi kuacha?
Kuamka usiku na kusali sala ya tahajjud ya kuacha katika maisha yake.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja ambaye ukoo wake ulikuwa na heshima kubwa aliiba, watu wakaja kumwombea msamaha wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, simjali yeyote katika utekelezaji wake na ukamilifu, hata angeiba binti yangu Fatima, basi naye pia angeadhibiwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mji wa Taif kufanya nini?
Alikwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Katika vita vya Hunaini Waislamu walioshiriki walikuwa wangapi?
Walikuwa 12,000.
Katika vita vya Hunaini Waislamu wapya walishiriki kwa wingi, walipozidiwa wakakimbia na wanyama wao pia, na ukimbizi huo wa ghafla ulisababisha masahaba pia watoke uwanjani. Masahaba wangapi walibaki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Masahaba 12 tu.
Katika vita vya Hunaini makafiri walikuwa wangapi?
4,000.
Katika vita vya Hunaini Hazrat Abubakar radhiallahu anhu na Hazrat Abbas radhiallahu anhu Walishika hatamu ya farasi wakitaka kurudi nyuma, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema iacheni hatamu na akasonga mbele. Pale alisema nini kwa sauti?
Anna nabii la kadhibu, yaani mimi nabii wa Mungu si muongo.
Watu waliomjaribu kwa njama mbalimbali ili wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia nini baada ya ushindi wa Maka?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe kila aliyefanya njama.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa njama mara nyingi ili wamuue. Sababu kuu ilikuwa nini?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mawaidha ya tauhidi na kukataza masanamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyaje kurbani ya vizazi vijavyo?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamuru kwamba sadaka imekatazwa kwa ajili ya vizazi vyangu, yaani kwa ajili ya masharifu na sadati.
Masharifu ni kina nani?
Vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa masharifu.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.